Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
القائل: اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساوئ. Sadaqa Rasul. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kwa hakika msiba wa leo ni msiba ambao umegusa nyoyo za watu. Kila mmoja ameguswa kwa aina yake. Kubwa ni kuendelea kumwombea maghfira, kukithirisha istighfar mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ndugu zangu, kifo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza sehemu nyingi sana katika Qur'an. Moja miongoni mwa aya ambazo zimeelezea kifo, Mwenyezi Mungu asema: wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Sadaqa Allah. Ya kwamba hakuna mwanadamu wa aina yoyote anayejua kwamba baada ya kuondoka duniani kesho akhera atavuna nini. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia aya ikiendelea kusema hakuna mwanadamu yoyote anayejua kwamba atafia wapi, sehemu gani na katika ardhi gani. Hiyo itabaki katika elimu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, muda wa kusema ni mdogo na wasemaji waliopangwa ni wengi kusema. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Ilemela, kwa hakika msiba huu tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na hususan mimi nilikuwa katika ziara ya kikazi wilayani Ukerewe. Nikiwa safarini, taarifa zile ndo zinaingia katika simu yangu, lakini kwa sababu ilikuwa ni safari ya kikazi, ikanilazimu kwamba lazima nitekeleze, na kisha baada ya hapo, kwa sababu ratiba ya mazishi ilifahamika kwamba ni baada ya salatu na asiri, basi nifanye haraka nikatize ziara ile ili kuja kuungana na Waislamu, lakini pia wale ambao kwamba si Waislamu kuweza kumstiri na kumsindikiza ndugu yetu na aliyekuwa kiongozi wetu na mlezi wetu Shekhe Muhammad Salum Balla. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu sote tuliofika hapa atujalie subira, lakini pia hususan wafio Mwenyezi Mungu awajalie kauli thabiti na subira juu ya hili zito lilofika. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tukusanyika katika tukio hili. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa juu ya msiba wa mzee wetu Mzee Muhammad Salum Balla. Hakika tumeondokewa na nguzo, tumeondokewa na mtu mzima, ni pengo ambalo ni kubwa. Nitumie fursa hii kuihusia familia na hasa kama mimi pia ni mtoto, manake pia mimi ni sehemu ya familia. Tuyaishi yale mazuri ambayo mzee Balla ameyaishi, tuishi kwa wema na watu, lakini pia tutumikie vizuri utumishi wetu mahala popote tunapokuwa kwa muda ambao tunaendelea kutumika. Ama hakika mimi nimekuwa mwanafunzi mzuri kwa Balla katika nafasi hii nilionayo leo. Kwangu ni pengo, bado nahitaji ulezi wa watu kama hawa, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu pale ambapo aliteleza kama mwanadamu amsamehe. Lakini kikubwa sisi ambao ni watoto tuliobaki, Basi ni jukumu letu kuendelea kumwombea mzee wetu kila tunapopata wasaa wa kufanya hivyo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aliowapa viongozi wetu waliokushapita. Sasa hivi tunamkaribisha ndugu yetu Diwani Omari. Tunaendelea katika ratiba sasa hivi watu wa chama na serikali, na yeye ndio tunafahamiana na anafahamu protokali mzima namna ya kuwakaribisha. Lakini pia niombe, muda si rafiki sana, tutakaozungumza wazungumze kwa muda mfupi ili tuweze kwenda kwa wakati na tuweze kumaliza jambo letu hili kwa wakati. Asante sana. Tafadhali diwani.
Serikali ya watu wa Kawekamo, kwa niaba ya kata ya Kawekamo, mimi kama diwani wao na pia diwani wa Pasiansi natumaini yuko kule kwa kina mama, na nimesimama pia kwa niaba ya madiwani wa manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza. Tunatoa pole sana kwa wafiwa, ndugu, jamaa na marafiki na viongozi wa taasisi ya Kiislamu BAKWATA mkoa, hususan na kata ya Kawekamo na Pasiansi, kwa kuondokewa na mzee wetu Muhammad Salum Balla. Kikweli tumejifunza mengi kutoka kwake. Amekuwa tunapokosea sisi kama viongozi, amekuwa zaidi ya kiongozi, alikuwa ni mwalimu. Na pia nimesimama kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Ilemela na waziri wa nyumba, ardhi na makazi, ambaye tulikusudia kuwa naye hapa, lakini kwa majukumu ya kikazi ameondoka mchana huu kuelekea Dar es Salaam, na sasa hivi yuko airport, na jana alikuwa hapa pia. Ametoa sadaka yake kama lambilambi, maji katoni 50 kwa ajili ya kusaidia msiba. Pia tulikuwa tunategemea kuwa na viongozi wa mkoa, ambapo viongozi hao naona kulingana na jiografia, mkuu wa mkoa yuko Magu, lakini ataungana na sisi hapo mbele kama atawahi kufika hapa mjini. Na kama hiyo haitoshi, kwa sababu kuna mabosi wangu wa chama, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pasiansi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pasiansi, kwa sababu kuna mwenye wilaya yake hapa, ili utaratibu uendelee.
Asalamu alaykum. Ndugu zangu, kwa kweli tukio hili ni kubwa kwetu, ila sitakuwa na mengi ya kuongea kulingana na muda wenyewe tulioambiwa. Namkaribisha mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya ya Ilemela aje kidogo atoe mawaidha yake.
Asalamu alaykum. Ndugu zangu waombolezaji wote, wakazi wa Pasiansi, kwingineko kote ambao pamoja tunakutanika katika tukio hili kubwa, naomba niwape pole sana. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, sisi tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko, kwa majonzi, lakini tuna faraja kidogo kwamba pamoja na safari zetu zote duniani, kila mmoja atapita kule. Nyuma yake unaacha nini? Tunaacha malezi mema ya mzee Mohamed Balla, kaacha hekima tumevuna kwa mzee Balla. Na ninyi wazee wenzake mnajua haya ninayoyasema.
Nawapa pole familia sana, kama mpo hapa nafahamu mpo, na Waislamu wote wa msikiti pamoja na BAKWATA. Sisi Chama cha Mapinduzi tunawapeni pole sana, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu katika wakati huu mgumu awatie nguvu, awatie shime, hatimaye tatizo hili litutoke, kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Kila mmoja atapita kwa nafasi yake, kwa wakati wake, kwa maeneo yake na kwa aina yake. Assalamu alaikum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.